Nataka niseme hivi, mimi ndio mbunge wenu wa jimbo hili la Kisesa. Mimi ndio mlionituma kuwawakilisha bungeni. Mtaendelea kupata pembejeo na hiyo mianya ya wizi iliyotengenezwa kwa ajili ya kuwaibia wananchi katika pembejeo tutaikomesha, na wale wote wanaohusika kuwaibia wananchi kwa kuwaletea dawa feki, kwa kuwaletea mbegu zenye gharama ya kufikirika, tutaendelea kuwashughulikia kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake, wananchi hawa wapate mbegu kwa bei nzuri, wapate pembejeo bora, wadhibiti magonjwa, na hakuna mtu yeyote yule wa kuwatisha. Tunalalamika kuhusu changamoto mbalimbali za kilimo, yakaleta maelezo hivi: wale wote wanaolalamika changamoto za kilimo waache mambo ya siasa, shughuli za kilimo zisiingiliwe na wanasiasa. Sasa tunahoji hivi, hao wanasiasa ni akina nani? Mwanasiasa mnayemzungumza ni mwanasiasa gani? Maana wanasiasa yuko mwenyekiti wa kitongoji, yuko mwenyekiti wa kijiji, yuko mbunge, yuko mheshimiwa rais, yuko diwani, wako viongozi wa chama, wako viongozi wa vyama vya upinzani. Hao wanasiasa unaowazungumzia kwamba wasiingilie shughuli za kilimo ni wanasiasa gani? Wanasiasa wote waliopo wako kwa mujibu wa sheria, wako kwa mujibu wa katiba, na ndio waliopewa jukumu la kuisimamia serikali, ndio waliopewa jukumu la kuisimamia serikali kwa mujibu wa ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo hii waziri wa kilimo anataka kutuambia hivi, wananchi wakiuziwa mbegu feki, wabunge wao wakae kimya, eti kwa sababu wakiingilia watasema kwamba nyinyi mnaingilia kilimo, ni wanasiasa. Wakiuziwa mbegu zilizooza, viongozi wasizungumze. Wakicheleweshewa mbegu wasizungumze. Wakiuziwa viuatilifu ambavyo haviui wadudu wasizungumze, wakae kimya, wawashangilie waliowaletea. Wakifanya ufisadi, watendaji wa serikali wamefanya ufisadi, mawaziri wamefanya ufisadi, diwani asizungumze, mbunge asizungumze, rais asizungumze, eti akizungumza anafanya siasa. Tuwaache tu. Hayo ni sawa? Watendaji wa serikali wanaotumia hizi kauli za kwamba eti wasiingiliwe na wanasiasa, wanachotakiwa kufanya, kama wewe hutaki kuingiliwa na mwanasiasa, achia ngazi, nenda kakae nyumbani kwako kama utaona wanasiasa wamekuingilia. Huwezi ukafanya shughuli za umma, wawakilishi wa wananchi ambao ndio madiwani, ambao ndio wenyeviti wa vijiji, ambao ndio wabunge pamoja na rais, alafu wewe unasema tu sisi tukuache tu. Tutaendelea kuwadhibiti, tutaendelea kuwakagua kupitia CAG. Mkishindikana kule, tutawapeleka mpaka mahakamani, mpaka tuhakikishe kwamba haki za Watanzania zimepatikana wanazostahili kuzipata. Kwa hiyo mawaziri wote, watendaji wote wa serikali, hauwezi ukawakwepa mkono wa wanasiasa. Na ukimkuta mtendaji wa serikali analalamika juu ya wanasiasa, ujue ni kwamba huyo ni mbadhirifu, huyo sio mtenda haki, huyo sio mtekelezaji wa sheria. Mwanasiasa ana majukumu yaliyoainishwa. Diwani majukumu yake yameainishwa. Wewe mtendaji wa serikali, mwalimu, mtendaji wa kata, amekuzuia nini mheshimiwa diwani kufanya kazi yako? Shughuli za mbunge zinajulikana. Wewe waziri wa kilimo, wewe waziri wa fedha, wewe waziri wa afya, wewe waziri wa maliasili na utalii, anakuzuia nini mbunge kufanya kazi zako? Yaani wewe unataka leo wananchi wanakamatwa, wanakanyagwa na tembo kule, sisi tuende huko tuende tukakushangilie bungeni kwa kuogopa kwamba tukikuhoji tutasema sisi ni wanasiasa. Kwa hiyo nataka nipeleke salamu hizi kwamba Nataka nipeleke salamu hizi kwamba watendaji wa serikali wawaheshimu viongozi wa kuchaguliwa na wasifikiri kwamba viongozi wa kuchaguliwa wamepatikana kwa bahati mbaya. Viongozi wa kuchaguliwa wamepatikana kwa misingi ya sheria na imekubalika iwe hivyo. Masekela oye! Maendeleo oye! Sasa ukiwaambia kwamba hili ni makosa, unaitwa wewe ni mwanasiasa? Zinaitwa hizo ni siasa? Hatuwezi kuruhusu mambo hayo yakafanyika.
Mimi kwa majina naitwa Makura Sumaku Nkwabi, mkaaji wa zaidi ya miaka 40 katika kijiji hiki na wilaya hii na mkoa. Swali langu linakuja kama ifuatavyo. Naamini kwanza tunao viongozi wazuri na watetezi wa haki ya mwananchi ambayo anastahili aipate. Kwa mfano, swala la mbegu za mahindi au pembejeo kwa ujumla, madawa tunayouziwa kwa ajili ya viuatilifu huwaga hayafanyi kazi kama inavyokusudiwa. Unaweka ukaweka hii dawa kwenye mazao, badala yake funza wanazidi kunenepa, wakati lengo ni kuua wadudu ili mazao yaendelee. Kwa hali hiyo, ninamwomba Mheshimiwa mbunge akalitetee hilo ili uwezekano wa sekta hiyo ya kilimo iwe na usimamizi mzuri juu ya pembejeo kwa ujumla na upandaji wa bei ya mbegu. Mfuko wa mbegu unakuwa na kilo 2 tu za mahindi, lakini unauzwa kwa 16,000 hadi 18,000, wakati mahindi kilo 120 ambalo ni sawa na gunia linanunuliwa kwa 48,000. Je, hiyo ina uwiano gani kwa mkulima na muuza pembejeo? Lile linaleta kero kubwa. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu kuanzia Mheshimiwa mbunge ambaye ana uwezo mkubwa wa kututetea sisi kuanzia ngazi ya taifa na kushuka. Sisi wananchi tunalia, sekta hiyo bado sidhani haijakumbukwa hii ya kilimo, kwa sababu mkulima ana
Jambo ambalo ninataka kuzungumza ni hili, ni swala la tembo. Kwa kweli tembo imekuwa kero katika mazingira yetu haya, na kwa sababu tunahitaji, tumeweka watu ambao wanaweza kututetea na tunawaamini, tunaomba wakalifanyie kazi, kwa sababu hekari moja iliyovurugwa tunalipa 50,000, hailingani na eneo lililovurugwa na thamani yake. Lakini jambo la pili, unapewa kidogo, lakini sio kwa muda. Muda wanachelewa sana kutulipa kile kifuta machozi. Lakini jambo la pili, kuna watu wanavamiwa kwenye nyumba. Siamini kama kuna sheria ambayo inaruhusu wahalifu ambayo wamevurugiwa nyumba. Chakula kinaliwa ndani na kinacholipa kilichopo shambani, kilichopo nyumbani hakilipi. Tunaomba viongozi wetu mkalisimamia hilo.